By the way, hivi ile issue ya Video King ilikujaje? Maana niliona ile Zuchu anatoka tu WCB wakamnyaka Chris. Ilikuja kujaje ile?
Shafanya kazi na DiamondPlatnumz. Zuchu alikuwa ni uzao mpya wa WCB, ukizingatia ndo uzao wa kike, so promotions zilikuwa kubwa, ukilingana pia na mwenyewe pia nilikuwa inside that. Kwa hiyo ndo maana nikaenda viral than kazi nyingine. So yeah, speaking of kuwa video king,
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion straight majira usiku sana with my brother. Nimelazimika kumtafuta Chris Mziwanda, moja kati ya watu ambao wanafanya mambo mengi sana by the way for this time kwenye industry ya movie, industry ya mziki, industry ya fashion, muda wote 24/7 ni mtu wa kung'aa. My brother,
poa sana, mambo vipi brother?
mambo yanaenda.
Oh good, God bless.
Usiku wa manane stiri kama mchana kwako, unang'aa tu.
Actually ni huruka yangu, fashion, appearance, good looking ni vitu ambavyo I consider most napokuwa natoka, so sishangai sana, ni compliments ambazo nimeshazoea kupewa kila siku napokuwa natoka, either ni usiku, ni mchana, wakati wowote ule. Yeah.
Kwa Tanzania tulio wengi sana na baadhi ya watu ambao wapo kwenye industry tumezoea kuona like wanakuwa wanang'aa pale wanapoenda mbele ya kamera, ndicho tulichokizoea sana. Kwako uhalisia uko hivyo ama ni kwa baadhi ya watu pekee ambao, nawe vipi umewaona pia?
To my side, as ulivyosema, kuna baadhi ya watu wanakuwa wanang'aa kulingana labda wako mbele ya kamera, some of them labda kwa sababu tu labda kwenye project na nini. So umeona kama leo tumekutana sana accident, lakini I'm do looking good, I'm do smelling good. Kwa hiyo watu wasichokijua, mimi nimeanza kuingia kwenye career ya sanaa kama mwanamitindo. Sifa moja ya mwanamitindo ni kuwa na muonekano mzuri wakati wowote, unaelewa, kuwa mtanashati, usafi, everything. So sidhani kama ni kitu kikubwa sana labda kwenye maintenance ya mtu kama mwanamitindo eti good looking au labda usafi, ni vitu ambavyo yani you should consider hivyo vitu ili kuwa mwanamitindo bora. So to my side it's normal. All time I'm looking clean, I'm looking fresh, that's it.
By the way, nakuona kwenye mambo mengi sana, yani as I picture Chris namuona sehemu nyingi sana, matamthilia fulani ukiwa na totozi fulani hivi, lakini pia nakuona kwenye baadhi ya miziki ukisimama kama Video King. By the way, hivi ile issue ya Video King ilikujaje? Maana niliona ile Zuchu anatoka tu WCB wakamnyaka Chris, ilikuja kujaje ile?
Video ya Zuchu au kuwa a video king kwenye muziki tofauti tofauti ya wasanii, yeah, haikuanzia pale. Mimi nimeshafanya videos nyingi sana za wasanii tofauti tofauti. Shafanya video na Maua Sama, kuna nyimbo yake kubwa sana inaitwa za hit song inaitwa Niteke, I was there. Nishafanya kazi na Mimi Mars, shafanya kazi na DiamondPlatnumz, shafanya kazi na Jux, shafanya kazi na wasanii kibao kabla hata ya Zuchu. Sema tu Zuchu alikuwa ni uzao mpya wa WCB, ukizingatia ndo uzao wa kike, so promotions zilikuwa kubwa, ukilingana pia na mwenyewe pia nilikuwa inside that. Kwa hiyo ndo maana nikaenda viral than kazi nyingine. So yeah, speaking of kuwa video king, mimi as I said nishakuwa ni mwana mitindo and ile ilikuwa nafasi, ni sehemu mojawapo ya kazi zangu, you get it. So hata when we speaking about film, film imekuja tu pale tu baada ya mimi kuniona kwenye modeling. Walikuwa akihitaji cast mwenye muonekano kama mimi, mwenye physical appearance kama mimi, ndio maana nikapokea simu na ndio ilikuwa mwanzo. Yani mimi career ya filamu imetambulishwa kipindi ambapo mimi nipo kwenye modeling. So yeah, nowadays nimefocus sana na film, lakini I do pia modeling kwa sababu ndio kitu ambacho kimenitambulisha mimi kwenye film.
Yeah.
Unajiona wapi ama unajiona wapi zaidi kwenye hivi vyote ambavyo umevitaja? Kwa sababu kwa upande wa filamu umeniambia ndio umeconcentrate, maybe ni kwa sababu pia zimekuja nyingi sana. Vipi kwenye upande wa modeling and fashion, na vipi kwenye upande wa videos hizi unasimama kama video king, na huku wapi unajiona zaidi for the future maybe?
Chris Mziwanda huwaga anadili na kitu chochote chenye maslahi, chenye manufaa kwake.
Punga kwanza.
Sorry?
Punga kwanza.
Yes, kwa hiyo anything kinachokuwa kiko mbele yangu lazima kiwe kina maslahi, kiwe kina manufaa. Chochote kinachokuwa kwenye maisha yangu, mimi I'm calling it kama ni biashara. When it's a work, it's a business, I have to get paid. Kwa hiyo speaking of mimi najiona wapi, I'm seeing myself so far kicareer, kimaisha, kwa sababu the more nakuwa nafanya projects tofauti tofauti, the more hata kipato changu pia kinazidi, numbers into my bank accounts pia zinakuwa zinazidi, you get it? Kwa hiyo as long as it's a business, it's a work, let's work, umenielewa? Lakini I'm thinking that the more I'm doing different projects, the more nakuwa na experience vitu vingi, nakuwa napata experience tofauti tofauti, nakutana na watu wengi wapya na nini, umenielewa? Najifunza discipline tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu amekuwa kwenye familia zao, amekuwa kwenye yeah. Kwa hiyo yeah, I'm seeing myself far, na niwaambie tu mashabiki, wadau, waasisi wa filamu na mitindo pia, kuna vingi sana ambavyo nimewaandalia ambavyo vingine tumeshavishoot havijatoka. Wakae tu na karibu na pages zetu za kijamii, kama Instagram, Snapchat, YouTube pia. Kwa hiyo vipo vingi sana ambavyo tumejaribu kuwapikia kwa ajili yenu.
Kuna mwanahazibini ambaye anakutazama na ni moja kati ya watu ambao wanakubali sana unachokifanya, especially kwenye series na sehemu zingine. Mwanzoni enzi za uwepo wa our brother Kanumba, tuliona filamu zilikuwa zinafanya vizuri sana. By the way, hazikuwa series na issue kama hizo, ilikuwa ni filamu kama filamu. This time naona uko na brother pia ambaye ulikuwa unapiga naye story hapa, nikawa nimeuliza baadhi ya swali, lakini by the way pia sasa hivi umeniambia umewekeza na watu wamewekeza mpunga sana, pesa. Mwanahazibini ni mpunga eh? Pesa. Na Chris anakuambia as long as pochi na kaa account na kaa fresh anafanya. Unaiona wapi tasnia ya filamu kwa miaka 5 ijayo kwa Tanzania, kuanzia series, short film, lakini pia na movie kama movie? Chris kama Chris, kwa sababu najua you are there.
Well, personally, industry ya film Tanzania, industry ya movies Tanzania naiona mbali sana, kwa sababu competition imekuwa kubwa compare na zamani. Zamani ilikuwa watu fulani ndo kama ndo yani ndo anatambulika ambao ndo wanaoshughulika na hivyo vitu, lakini siku hizi tumeona kuna ujio mkubwa sana ma producers wapya, kuna ujio mkubwa sana wa hii system ambayo sasa hivi ime take over sana ya series, tamthilia. Zamani ilikuwa ikicha take over ilikuwa ni movies tu, ila sasa hivi tamthilia imekuja kuleta opportunities nyingi, fursa nyingi kwa vijana, umenielewa? Imekuja kwa naweza nikasema kuwapa ajira vijana wengi ambao wanaweza kawa wanajikimu na shughuli zao la Yes, you get it.
Kuza vipaji vyao pia.
So kusema kwamba sasa hivi naitazama vipi hii career au hii industry kwa miaka 5 ijayo, nafikiri tutakuwa tuko huko tunabishana nao Hollywood, kwa sababu competition ni kubwa na kila producer anakuja na ideas, creativities mpya na nini. I mean, director A au producer A anaweza kama amefanya wonders, huyu producer B akataka afanye kikubwa zaidi ya huyu, producer C akija anataka afanye auwe zaidi. Kwa hiyo ndo how we grow, how we moving. So yeah, after 5 years tutakuwa tunaongea story nyingine tena. Yes.
E bwana, kwenye mafanikio yoyote yale, kwenye hustle zozote zile, huwa kuna kuwaga na vita kidogo. Watu wanaona like producer A, producer B, producer C anaweza kataka kumchanganya A na B wagombane ili wapotezane, asifanye vizuri. Kwa upande wa filamu huwa kuna maswala kunafikiana labda maybe.
Of course, hivyo tunaweza nikavita ni kama changamoto. Watu wasichokijua, changamoto ndizo zinazopendezesha maisha.
Pasipo changamoto eti maisha ingekuwa naenda tu ni moja kwa moja, kusingekuwa kuna ile chachu, kuna ile shauku ya maisha na nini, umenielewa? Kwa hiyo changamoto ndivyo vitu pekee ambavyo vinapendezesha maisha. Kwa hiyo pasipo kugombana, pasipo kuchallengeana, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akakua. Unapokuwa na challenge mimi, either kwa kuninafikia, kwa kunini, ndivyo navyofanya akili yangu ikue, ifanye wonders, nifanye vitu vikubwa zaidi, ili kusudi nikuaminishe kwamba mimi sibahatishi, mimi naweza, nafanya kweli. Na mimi ninavyokuwa nafanya hivi na kuchallenge wewe kwamba bwana, achana na mambo ya kunafikiana nafikiana. Let's get in the business, let's get into work, afu tuonyeshe walimwengu kwamba tuna vitu gani. So that's it.
Ukija kwenye ulimwengu wa Bongo Flava inawezekana, sijajua kama itakuwa imekaa kwenye namna ambavyo ulimwengu wa filamu na sehemu zingine unafanya, kama nilivyosema, maybe wananafikiana kwa ajili ya kutamani kufanya makubwa zaidi. Hebu take an example kwenye hili. Tumeona kuna video voice notes zinavuma sana ambazo inasikika sauti ya Nandy akiwa anamtuma Mwijaku amponde Zuchu ya kwamba Zuchu alipewa dili la milioni nyingi sana, halafu lilikuwa ni dili ambalo lilikuwa linahusisha mambo ya pombe na vitu vingine, then Zuchu akawa amelikataa kwa sababu labda imani haihusiki, na akawa anamshawishi Mwijaku, Mwijaku aseme hakuna msanii ambaye anaweza kakataa hayo, aliishiwa. Unahisi hili nalo pia ni linaleta chachu ya mafanikio au by the way unalichukuliaje kwanza?
Of course hilo linaleta chachu ya mafanikio. Kwa nini? Sijaisikia sana hiyo, lakini ninaweza nikaelezea kutokana na hiyo scenario ambayo imetokea.
Okay.
Zuchu ni female artist ambaye anafanya vizuri sana especially kwenye career ya Bongo Flava. Same applies na Nandy, na she's a female artist ambaye anafanya vizuri sana especially kwenye career hiyo hiyo ya Bongo Flava. So kinachotokea ni kwamba wote wanakuwa wana chachu au wana kiu ya mafanikio pamoja. Umeelewa? Kila mtu anataka on top of mwenzake. So kinachotokea ni kwamba wale ni mafahali wawili tayari, hawezi kukaa zizi moja. Ili sasa kunogesha mziki, ili sasa kumfanya kila mtu awe na ile kiu, ile wanasema ile spirit ya kufanya vitu vikubwa zaidi, vita kama hizo lazima zitokee, sio kwa ubaya, kwenye misingi tu ya kazi. Umenielewa? So huenda Nandy atakuwa kafanya hivyo kweli na vimemfikia mlengwa, na huenda labda Zuchu atakuwa labda naye mwenyewe pia amefanya vitu, kwa sababu mimi huwezi nikakufanyia kibaya kama hujawahi kunifanyia ubaya.
Kwa hiyo inawezekana pia Kazuchu ama msanii wetu Zuchu, anasema Kazuchu kwa sababu wengi wameandika hivyo kwenye mitandao ya Instagram, Kazuchu huenda kalimchokozaga bwana.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Zuchu, mimi na wewe hatufahamu ana vitu gani behind ambavyo vimeendelea. Umeelewa? Ni vita ambazo za chini chini ambazo zinakuwa zinaendelea gani. Ni vitu ambavyo sisi tuko kwenye room hiyo, tupo kwenye iko chumba, kwa hiyo we really understand vita zinavyokuaga. Sisi tuko tu kwenye side B tu, hatujui side A wamefanya vitu gani au kuna vitu gani, kuna metaphor gani inaendelea. Lakini mi napenda ile binafsi, napenda ile kwa sababu inakuwa inaongeza motisha ya kufanya kazi, ufanyaji wa kazi, ubunifu, unaongeza ufanisi mkubwa, ufikiriaji mkubwa. Kila mtu anataka afanye kitu awe on top of mwenzake. Ndo competition, and that is what we want. Ndo maana hata unavyoona Alikiba ni msanii mzuri, DiamondPlatnumz ni msanii mzuri pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.